Mwanaume anamfumania mke wake katika penzi na daktari. Maamuzi anayochukua, nina imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja, mwanaume mmoja yupo na mke wake, wameenda hospitali. Mwanamke anajifanya anaumwa sana, kuna allergy ya vidonda vimemtokea katika ngozi yake. Sasa walipofika kwa daktari, daktari akamwambia mume wa yule mwanamke kwamba tafadhali naomba uende nje mara moja, nimtibie mwanamke wako. Jamaa kweli akatoka nje, huku ndani mwanamke na daktari wanafanya yao, wanakumbatiana, wanakisi na wanakuelekea ni kufanya yale mambo ya watu wazima. Jamaa ameketi nje kwa muda mrefu, anakuja mfanya usafi ambaye kidogo ni mtu mzima. Anauliza, katika hili dustbin kuna gundi ama kuna hii super glue, lakini pia kuna hizi kahawa. Zimekuja hapa kwa msingi gani na zimetumika vipi? Yule jamaa ambaye mke wake ndani anatibiwa anasema mimi sijui, itakuwa ni takataka tu. Lakini anakuja kushtuka kwamba katika ngozi ya mke wake kuna kama vitu kama kahawa ambazo anaziona hapa, na ile gundi akachoka. Hakujiuliza sana kwa sababu anamwamini sana mke wake. Sasa yule mama wa usafi alikuwa ni mnoko sana, akamuuliza kwamba wewe unamsubiri nani hapa? Jamaa akasema nimekuja na mke wangu amepata allergy ya ngozi, hivyo nimekuja hapa hospitali atibiwe. Yule mama wa usafi akamwambia pole sana na imani atapona tu kwa sababu hapa kuna madaktari bingwa sana. Yule mama mfanya usafi akamuuliza mwanamke wako ni yupi? Ndo yule ambaye anakujaga mara nyingi hapa? Jamaa akasema hapana, mke wangu ndo mara yake ya kwanza kuja katika hii hospitali, kamwe hajawahi kufika na hajawahi kuja hata siku moja. Yule mama mfanya usafi akasema hapana, siamini, si kweli. Mwanamke wako mara nyingi sana anakuja hapa hospitalini na anakuwa na daktari, anaspendi muda mrefu sana hapa hospitalini, nikajua labda ni matatizo yake ya kila siku na ni kila siku lazima aje. Jamaa akaanza kuunganisha doti. Zile kahawa zipo pale, kuna gundi ipo pale katika ngozi ya mke wake, mbona kama kuna zile kahawa ambazo zimewekewa gundi? Basi jamaa akachukua simu yake akamuonesha yule mama mtu mzima picha akiwa na mke wake. Yule mama mtu mzima akasema, kweli ni huyu mwanamke ambaye mara nyingi sana anakuja hospitali kuonana na daktari. Jamaa ndo akachoka. Akasema inawezekana vipi? Ina maana mke wangu ananisaliti? Ina maana daktari yupo huku ndani na mke wangu wanafanya mambo yao? Nesi akamwambia inawezekana kabisa, kwa sababu hawa inaonekana ni wapenzi. Sasa mimi nipo tayari kukusaidia. Unadhani nesi alimsaidia vipi huyu jamaa? Mchezo ulianzia hapa. Jamaa ikabidi azichukue zile kahawa naye ajibandike katika mwili wake kwa kutumia ile super glue. Akaenda moja kwa moja akaingia chumba ambacho yupo mke wake. Kweli mke na daktari walikuwa wamekumbatiana, wakakurupuka, na jamaa akajifanya kwamba jamani, hata mimi kilichomtokea mke wangu na mimi kimenitokea ni kama allergy, tafadhali naomba unitizamie na wewe pia. Basi daktari akachoka na wote wakashtuka, wakajua kwamba huu ni mchezo ambao unaendelea hapa. Basi daktari akamtoa mwanamke na akamwambia jamaa kwamba badilisha hizo nguo alafu ulale katika kiti hichi cha wagonjwa ili nikutibie, niangalie nini tatizo ambalo limekupata pia na wewe. Basi hao wakatoka zao nje, wakamwacha jamaa ndani anabadilisha nguo. Walipotoka nje wakaanza kupiga story kwamba inawezekana jamaa ametushtukia na ndio maana naye amejibandika hizo kahawa. Tafadhali daktari, nafanyaje? Ndoa yangu naenda kuikosa, tumeshtukiwa. Daktari akamwambia mwanamke kwamba usijali, mimi ninajua nini cha kufanya. Nitaingia huko ndani, nitamdunga sindano jamaa atapoteza kumbukumbu za muda huu na atalala usingizi 444. Alafu baadaye mimi na wewe nitakubandua hizo kahawa, nitakutibu ili tufanye yetu. Basi mwanamke akafurahi sana, akasema wewe mwanaume wangu wewe ni genius sana. Wakaondoka zao moja kwa moja, wanarudi katika chumba ambacho mume wa mwanamke amejilaza anasubiri huduma. Kwa hiyo jamaa kweli akawa amechukua sindano ili akamdunge jamaa ili apoteze kumbukumbu na apoteze fahamu. Kwa hiyo jamaa kabla hajadungwa sindano akauliza, hii sindano ni ya nini? Tafadhali naomba nisichomwe sindano ya aina yoyote ile. Akawa mkali, akanyenyuka. Akasema, unadhani mimi ni mjinga eh? Najua kila kitu, ukweli wote ninao kuhusu mwanamke wangu. Wewe daktari na mwanamke wangu mna mahusiano. Mwanamke alichoka sana kwa sababu hakuamini kama anaweza kugundulika na mpenzi wake atagundua kwamba ana mahusiano na daktari.
Basi mwanamke akajitetea pale, lakini jamaa akasema na ushahidi, hata ukijitetea. Ndani ya muda mfupi anakuja kuingia yule mama mfanya usafi akiwa na simu amerekodi. Anasema kila kitu nimekirekodi, hichi hapa. Akawa anawaonesha video ambayo walikaa nje wakawa wanakisi na wanazungumza jinsi gani wamchome jamaa sindano ya usingizi, apoteze kumbukumbu, apoteze fahamu na kama hivyo. Kwa hiyo jamaa akasema nina ushahidi na kila kitu kipo wazi, mwanamke wangu umenisaliti, kwa hiyo nina imani mimi na wewe hatutakuwa tena katika mahusiano, mimi na wewe tunaenda kuachana, naenda kutoa talaka kwa sababu ya usaliti. Basi jamaa akachukua ile super glue akampa mwanamke, akamwambia super glue yako hii hapa, penzi letu umelivunja, japokuwa una super glue lakini hauwezi kuliunga lirudi kama awali. Basi kuanzia siku hiyo mwanamke akampoteza mume, mwanaume akafanya maamuzi magumu ya kumwacha mke wake. Anyway, niambie hapo chini katika box la comment, ungekuwa ni wewe, ungemvumilia mpenzi wako, ungemsamehe ama ungeachana naye? Mimi na imani matatizo kama haya yapo mengi sana katika ndoa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao upo katika ndoa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao siku moja utaingia katika ndoa. Niambie, ungekuwa ni wewe umemfumania mke wako ama umegundua kwamba mke wako ana mahusiano ya kimapenzi na daktari ila wanazuga tu kwamba wanahudumiana, utachukua maamuzi gani? Je, utamnyosha daktari ama utaachana na mke wako ndani ya sekunde moja tu? Niambie kwa maoni yako hapo chini katika box la comment, kama ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Mkasa kama huu ungekupata. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey kutoka Bongo Star Media. Hii ni chaneli yako pendwa ambayo inakupa elimu mbalimbali kila siku. Usikose kuungana nami hapa hapa kunifuatilia, nikupe kile ambacho unastahili. Siku njema iwe nawe. Basi niseme tu kwa leo tuishie hapa. Bye bye.